Good evening and welcome to another evening
Habari ya jioni na karibuni katika mkutano wa jioni ya leo.
here at our Center for Preaching and Healing and Health.
Hapa katika kituo chetu kwa ajili ya mahubiri, kwa ajili ya uponyaji na kwa ajili ya afya.
As people come every night,
Watu wanapokuja kila jioni
they're sensing the blessing of God.
wanajisikia baraka za Mungu.
God's blessings are coming down.
Baraka za Mungu zinatushukia.
And over Africa, lives are being changed.
Pote katika Afrika maisha yanabadilishwa.
But also, this is a center for healing.
Hii ndio, hapa ni mahali ambapo ni kituo pia cha uponyaji.
You're getting instruction in how to live well.
Unapata maelekezo ya namna ya kuishi vyema.
And when we use God's natural methods, we open our hearts to His power for healing.
Na tunapotumia mbinu za asili za Mungu ambazo ametupatia, tunapata uponyaji mzuri.
And there are times we're seeing miraculous healings and deliverances.
Na katika wakati huu tumeshuhudia uponywaji ambao ni wa miujiza na ukombozi wa watu.
Tonight, we'll share with you some thrilling stories of the miracles of God.
Jioni ya leo tutawaambia habari na visa vya kusisimua kabisa vya miujiza ya Mungu.
We start with Miamba,
Tunaanzia pale Miamba.
where this last week, 91 people were baptized.
Juma hili lililopita watu 91 wamebatizwa.
Praise God for Miamba.
Hebu Mungu atukuzwe kwa ajili ya Miamba.
And in that same area, at the Parani Secondary School, there were 19 students baptized.
Watu vusha soni. Na eneo hilo hilo katika shule ya sekondari ya Parane 19 wamebatizwa.
It's exciting when students come to Jesus.
Inasisimua sana wanafunzi wanapomjia Yesu.
At Ngongwa,
Na hapa ni Ngongwa,
a person not a Seventh-day Adventist
mtu ambaye sio Mwadventista wa Sabato
was so impressed with these meetings that he bought a receiver,
aliguswa sana na mikutano hii kiasi ambacho alinunua kingamuzi,
bought a satellite dish,
akaweka mfumo mzima wa kupokelea matangazo,
gave the land that he had,
akatoa sehemu ya ardhi aliyonayo, akasema
and he said, we really desire
kwa kweli ni shauku yetu
to welcome our community.
ya kwamba tukaribishe jamii yetu.
50 came to his ground,
Watu 50 wakafika kwenye eneo lake,
and there at Ngongwa, 5 have already been baptized.
na pale Ngongwa watano tayari wamebatizwa.
So we here want to say thank you to that friend of the church
Hivyo sisi hapa tunapenda kumpa huyu rafiki yetu shukurani, asante sana,
who opened his ground
ambaye ametukaribisha katika eneo lake,
for the blessings of God to come down.
na hivyo akafungua eneo hilo kwa ajili ya baraka za Mungu kushuka.
And I know, my friend, that God is going to bless you.
Ninajua rafiki yangu ya kwamba Mungu atakubariki.
Now, Pastor Martinez
Sasa mchungaji Martinus
was here, but he left to go back to his place in Mlandizi.
alikuwa nasi hapa, lakini alirejea mahali pake pa kazi kule Mlandizi Kibaha,
And that's it, yeah, Kibaha.
na ni wilaya ya Kibaha.
Because you remember we told you the story of Kibaha.
Kwa sababu kama mtakumbuka tuliwaambia sehemu ya visa au kisa cha Kibaha,
They got the signal the first night,
mahali ambapo walipata matangazo usiku wa kwanza,
didn't have transmission for about 7 nights.
halafu siku karibu 7 hivyo hawakupata mawasiliano yetu,
And when they didn't have that transmission,
na wakati ambapo hawakuweza kupata mawasiliano yetu ya mahubiri kwa njia ya satellite,
a young man who had been there the first night
kijana yule aliyekuwa amehudhuria pale mara ya kwanza
had a vision given by God
akapata njozi ambayo alipewa na Mungu, na hivyo kwamba aishike Sabato, ya kwamba amekuwa akiusikia ukweli,
that he should keep the Sabbath, that he was hearing truth, that he should fully give himself to Jesus.
ya kwamba atoe maisha yake kikamilifu kwa Yesu.
This last Sabbath, he was baptized there at Kibaha.
Sabato hii ya mwisho ya juzi alibatizwa hapo Kibaha.
But there's another story that Pastor Martinez just sent in today.
Lakini kuna kisa kingine ambacho mchungaji Martinus ametutumia leo.
There was a woman
Alikuwepo mwanamke,
And this woman was possessed with evil powers.
na huyu mwanamke alikuwa amepagawa na nguvu za uovu.
She became a witch.
Alifikia hatua ya kuwa mchawi.
And in that time, she would turn into be like a snake or a cat.
Na wakati huo, kwa ushuhuda rasmi sio wake tu, lakini kwamba alikuwa anageuka kuwa nyoka au paka.
She was held in bondage.
Alikamatika katika utumwa,
She would attack other people.
alikuwa anashambulia watu,
But she came to our meetings.
lakini akaja kwenye mikutano yetu,
The Spirit of God came upon her.
Roho Mtakatifu akamgusa.
And although there was a real struggle at her baptism,
Hata ingawa kulikuwa na pambano kubwa wakati wa kubatizwa kwake yeye, alipobatizwa
when she was baptized, a peace came into her life.
amani ikamjia maishani mwake na furaha imejaza moyo wake.
A joy came into her life. She was strengthened by God.
Ametiwa nguvu na Mungu,
And she called the pastor today.
na akampigia simu mchungaji leo asubuhi, akamwambia,
And she said, I've never had so much peace.
sijapata kuwa na amani kiasi hiki maishani.
Whatever struggle you are going through,
Haijalishi pambano gani unapitia,
when you make your decision for Christ,
unapofanya uamuzi kwa ajili ya Kristo, yeye atakukomboa
He delivers you as you commit your life to Him in baptism.
unapomkabidhi maisha yako kwake kwa njia ya ubatizo.
Now, this is a special time of year
Sasa unajua huu ni wakati maalum katika mwaka
for many of our friends
ambapo wengi walio rafiki zetu
who celebrate Ramadan,
ambao wanasherehekea Ramadhani,
and they're breaking their fast.
na wakati huu wanakuwa na ile futari.
We got a report that in one location,
Tumepata taarifa katika moja ya vituo vyetu,
as they are breaking that fast,
wakiwa katika futari yao,
about 900 of our friends
rafiki zetu kama 900
are watching this broadcast as they break the fast.
wanaendelea kufuatilia fundisho au programu yetu wanapoendelea kula futari yao.
Can you say, praise God?
Je, waweza ukasema Bwana Mungu asifiwe?
We want to wish you,
Tunapenda tuwatakie
those of you who celebrate Ramadan,
wale mnaoendelea kusherehekea huu mwezi huu wa Ramadhani,
our prayer for you
ombi letu kwenu,
is that the blessings of God will be upon you.
ombi letu kwa ajili yenu ni kwamba baraka za Mungu ziwe juu yenu.
Can you say amen?
Je, mnaweza kusema amina kwa hilo?
Can you greet our friends?
Mnaweza mkapunga pia.
We thank God for what He is doing.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa kile anachokitenda.
There as well, there's a Pentecostal pastor.
Hapo pia yupo mchungaji wa Kipentekoste,
He had a church, and the church has a real interesting name.
alikuwa na kanisa lake mwenyewe. Kanisa lina jina la kupendeza sana, Sanctuary of
Hekalu La Muumbaji,
the Creator.
the sanctuary of the Creator,
Hivyo ni hekalu la muumbaji.
was the name of this Pentecostal pastor's church.
Hilo ndilo jina la kanisa la mchungaji huyo.
He heard about our meetings, and he said, we don't want our people to miss the meetings.
Akasikia habari za mikutano yetu, akasema hatutaki watu wetu wakose baraka za mikutano hii.
And the Adventists in the area
Na Waadventista waliopo katika eneo hilo
have no place for their receiver,
hawakuwa na mahali pa kuweka king'amuzi chao, wakaweka mfumo wao wa kupokea matangazo.
their dish. And he went to the Adventist leaders.
Hivyo akawaendea viongozi wa Kiadventista akawaambia, ninawapa kanisa langu na hivyo mje.
And he said, I'll give you my church for this month. It's wonderful to have godly friends
Ni jambo la ajabu juu ya kuwa na marafiki wataua kama hawa wanaotaka kusikia ukweli wa Mungu.
who want to hear God's truth. At Ilembula, 8 were baptized.
Na hapa ni pale Ilembula 8 wamebatizwa,
At Jambi, 7 were baptized.
kule Njombe 7 wamebatizwa.
What God is doing is really amazing.
Kile Mungu anachokifanya kinashangaza
When we see the moving of the Holy Spirit,
tunaposhuhudia kutenda kazi kwa Roho Mtakatifu.
God is doing something special.
Mungu anafanya jambo fulani maalum.
Here, 27 were baptized
Hapa pengine watu 27 walibatizwa.
at KNNZ here at Mwanza in Lake Victoria.
Hapo ni Kayenze katika ziwa Victoria hapa.
And 43 souls came to Christ
Na watu 43 walimjia Kristo
at Kagongawa.
Na hapa ni sehemu ya Kagongwa
at Kahama.
na ni sehemu ya wilaya ya Kahama.
We thank God for the miracles of His grace.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya miujiza ya neema yake.
And there were 12 baptized
Na wapo 12 pia ambao wamebatizwa katika sehemu ya Betheli
at Betheli, at Lusahunga,
katika Dusahungwa,
and a wonderful baptism,
na kulikuwa na ubatizo mzuri sana.
a marvelous baptism that we saw
Kuna ubatizo mzuri pia ambao umeonekana,
at Luguru in Generi
na hapa ni Luguru Jineri
with 99 baptized.
ambapo watu 99 wamebatizwa.
God is working miracles.
Mungu anatenda miujiza.
God is doing something very, very special.
Mungu anafanya kitu fulani ambacho ni cha pekee.
So let's pray together that the Holy Spirit will work powerfully.
Hebu sasa na tuombe pamoja ili Roho Mtakatifu afanye kazi kwa nguvu.
Let's bow our heads as we pray.
Hebu tuinamishe nyuso zetu tunapoomba.
Father in heaven, thank you for Jesus.
Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya Yesu.
Thank you for your love.
Asante kwa sababu ya upendo wako.
Thank you for your grace.
Asante kwa sababu ya neema yako.
Thank you for your miracle-working power.
Asante kwa sababu ya uwezo wako utendao miujiza.
We see you doing some amazing things,
Tumekushuhudia ukitenda mambo ya ajabu
and we thank you for it.
na tunakushukuru kwa ajili ya haya.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amina.
Our topic tonight is God's people of destiny.
Somo letu jioni ya leo ni kundi la watu wa Mungu lenye tumaini au kilele cha tumaini.
It is really part 2 of our series.
Kwa kweli hii ni sehemu ya pili ya mfululizo wetu.
We talked last night about the identifying marks of God's church.
Jana jioni tulinena juu ya namna ya kutambua au sifa za kutambua kanisa la kweli la Mungu.
So let's review what we did last night.
Hivyo sasa hebu tupitie tena tuliyoyafanya jana jioni.
We discovered from the Bible that God always calls his people out from the majority.
Tuligundua kutoka katika Biblia ya kwamba daima Mungu anaita watu wake kutoka kwa walio wengi.
God called Noah to be faithful to him.
Mungu alimuita Nuhu ili awe mwaminifu kwake, akamuita kutoka kwa walio wengi.
He called him out from the majority. God called Abraham to be faithful to him.
Mungu alimuita Ibrahim awe mwaminifu kwake,
He called him out from the majority.
akamuita atoke kati ya walio wengi.
God called Moses to be faithful to him.
Mungu alimuita Musa awe mwaminifu kwake,
He called him out from the majority.
akamuita kutoka kwa walio wengi.
God called the Apostle Paul
Mungu alimuita Mtume Paulo kutoka katika Uyahudi ili amkubali Kristo.
out of Judaism to accept Christ. He called him out of the majority.
Alimuita kutoka kwa walio wengi.
And in the last days, God is calling men and women
Katika siku za mwisho Mungu anaita wanaume na wanawake kutoka kwa walio wengi,
out of the majority. He's calling them to be faithful to him.
anawaita wawe waaminifu kwake.
Have you heard God's call to your heart?
Je, umeusikia wito wa Mungu moyoni mwako?
Have you sensed God's call
Je, umeihisi sauti ya wito wa Mungu kutoka kati ya walio wengi kumfuata Kristo?
out of the majority to follow Christ? Hundreds of you have heard God's call.
Mamia mnaosikia mmesikia wito wa Mungu,
But God never calls us out of something
lakini Mungu hatuiti tu kutoka mahali fulani
without calling us to something.
bila kutuelekeza kwa kutuita hivyo kwenda mahali fulani.
God never calls us out of something
Mungu kamwe hatuiti kutoka mahali fulani
without calling us to something.
bila kutuita kwenda mahali fulani.
What is God calling us to?
Mungu anatuita twende wapi?
Revelation tells us.
Ufunuo inatuambia
In Revelation chapter 14 and verse 12,
katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12,
the Bible tells us what God is calling us to.
Biblia inatuambia kile ambacho au pale ambapo Mungu anatuita twende.
Here is the patience of the saints.
Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Here are those that keep the commandments of God
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
and the faith of Jesus.
Na hivyo na imani hii ya Yesu,
God will have an end-time people.
Katika wakati wa mwisho Mungu atakuwa na watu wake,
that have given their lives to Jesus.
watu ambao wametoa maisha yao kwa Yesu.
Jesus has pardoned their sin.
Yesu amewasamehe dhambi yao.
Jesus has given them new power.
Yesu amewapa nguvu mpya.
They will be a Bible-believing people
Watakuwa watu waaminio Biblia,
that keep the commandments of God.
wanaozishika amri za Mungu.
They'll be an Adventist people
Watakuwa watu wa Adventisti
who long for the second coming of Christ.
ambao wana shauku juu ya ujio mara ya pili wa Kristo.
God is calling men and women
Mungu anawaita wanaume na wanawake katika kizazi hiki
in this generation to his Bible-believing,
kuwa katika kundi la wanaoamini Biblia.
Christ-centered, Sabbath-keeping Adventist people.
Kristo Yesu anatuma, anahitaji watu wa Adventista wanaotunza Sabato, wanaoshika Sabato.
Tonight I want to take you around the world.
Leo ninataka nikuchukue katika safari ya duniani, katika mzunguko wa dunia.
Are you ready for an around-the-world trip tonight?
Je, uko tayari kwa ajili ya safari ya kuizunguka dunia jioni ya leo?
How many of you want to travel with me around the world tonight?
Wangapi ambao mko tayari kwa ajili ya safari ya kuizunguka dunia jioni ya leo?
Our flight might be bumpy on that aircraft.
Unajua ndege yetu inaweza ikawa inarukaruka kidogo.
Do you have your seatbelt fastened?
Je, umefunga mkanda wako?
We're going to travel around the world.
Tutasafiri katika ulimwengu au dunia hii,
And we're going to visit our brothers and sisters.
na tutawatembelea ndugu zetu au kaka zetu na dada zetu.
We're going to discover their faith.
Tutagundua imani zao, imani yao.
Because remember what Jesus said.
Kwa sababu kumbuka Yesu alivyosema Mathayo 28
Matthew 28, verse 19 and 20.
aya 19 na 20.
Jesus said, "Go therefore and make disciples of all the nations."
Yesu alisema, basi enendeni mkawafanye mataifa wanafunzi, mataifa yote.
How many nations, everybody?
Jamani, mataifa mangapi kila mmoja?
How many nations? Teach me how to say all the nations.
Yote. Mataifa yote.
Mataifa yote.
You got the right.
Mataifa yote.
All the nations.
Jesus has a message.
Yesu ametuelekeza
That's to go to Mataifa yote.
kwa ajili ya mataifa yote, all the nations.
Jesus said, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things I've commanded you.
Yesu alisema wabatize katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yale yote niliyowafundisha ninyi.
How many things, everybody?
Mambo mangapi kila mmoja?
How many things?
Yote.
Yote.
All things.
All things.
Amen.
All things what?
Mambo yote yapi?
All things I've commanded you.
Mambo yote niliyowaamuru.
So God's true people that love Jesus, that baptize in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit,
Watu wa kweli wa Mungu wampendao Yesu, waliobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
aren't going to teach 9 of the commandments.
Nitafundisha amri 9.
They'll teach all things that Christ commanded, including the Sabbath.
Wengine wanafundisha 9, lakini nafundisha yote ambayo ikiwepo Sabato.
And the Bible, and Jesus says, I'm with you always, even to the end of the age.
Na Yesu anasema niko pamoja nanyi daima hata ukamilifu wa dahari.
Tonight we're going to travel to some amazing places.
Jioni ya leo tutasafiri katika sehemu za kushangaza.
You're going to hear miracle stories.
Mtasikia visa vya miujiza,
And you're going to see the faith of your brothers and sisters around the world.
nanyi mtaona imani ya ndugu zenu katika dunia.
Our journey tonight begins in Russia.
Safari yetu jioni ya leo inaanzia Urusi.
Russia was locked in communism
Urusi ilifungwa na ukomunisti
for over 40 years.
kwa zaidi ya miaka 40.
It was against the law to have public meetings like this.
Ilikuwa kinyume cha sheria kuwa na mikutano ya hadhara kama huu.
You could be imprisoned for your faith,
Ungeweza kuwekwa gerezani kwa sababu ya imani yako,
for giving a Bible study in your home.
kwa kufanya mafundisho ya Biblia nyumbani kwako.
But in 1991,
Lakini mwaka 1991
the doors in Russia opened,
milango ya Urusi ikafunguka
and God began working miracles.
na Mungu akaanza kutenda miujiza.
God began opening some incredible doors.
Mungu akaanza kufungua milango ile ya ajabu.
And in 1992, we were invited to come to the Kremlin Auditorium.
Na mwaka 1992 tukaalikwa kwenda katika ukumbi wa Kremlin.
This is where the Communist Party met.
Hapa ndipo kile chama kikuu cha ukomunisti kilipokuwa kikikutania.
This is where the great Russian leaders spoke.
Hapa ndipo viongozi wakuu wa Kirusi walipohutubia.
We were to come there.
to open the Word of God,
Tulikaribishwa pale kufungua neno la Mungu,
to share the truth of God's Word.
kueleza ukweli wa neno la Mungu.
And Jesus said in John 8, verse 32,
Na Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32, nanyi mtaijua kweli,
you shall know the truth, and the truth shall set you free.
nayo kweli itawaweka huru.
And there at Plahana University, there at the Kremlin Auditorium,
Na pale katika ukumbi wa Kremlin tulipofika mara ya kwanza, tukaenda kwa wale wa maafisa, tukasema tunataka kuweka Biblia
when we first came, I said to the officials, we want to put a Bible in the hands of every Russian person who comes to our meetings.
kwa mikononi mwa kila Mrusi anayekuja katika mikutano yetu.
The official said, you can speak in the auditorium,
Maafisa wale viongozi wakasema, mnaweza kuhutubia kwenye ukumbi,
but you cannot bring in Bibles.
lakini hamwezi kuingiza Biblia.
How do we know there are Bibles in those boxes?
Lakini tunajua ya kwamba kuna Biblia, lakini hatuwezi kuingiza Biblia vile.
You cannot bring in Bibles. We wanted to bring in 20,000 Russian Bibles.
Tulitaka tuingize Biblia 20,000 za Kirusi, Biblia 20,000 za Kirusi.
20,000. The official said no.
Huyu kiongozi, maafisa wakasema la,
The security in the Kremlin auditorium
usalama katika jumba hili la Kremlin
is some of the tightest in the world.
ni moja ya usalama mkali zaidi kuliko yote duniani.
They said to me, Pastor, you can carry your Bible, but not one other box comes in.
Wakaniambia, mchungaji, unaruhusiwa kubeba Biblia yako, lakini hakuna hata boksi moja la Biblia linaloruhusiwa kuingia.
We prayed, God, you said, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Tukamwomba Mungu, ulisema tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru.
We want to put Bibles in the people's hands.
Tunataka kuwakamatisha watu Biblia wawe nazo mikononi mwao.
God, work a miracle.
Hebu fanya muujiza.
The authorities came back to us,
Haya mamlaka husika yakaturejea, yakatuambia, tumefikiri tena,
and they said, we have thought about it. We will send Russian army trucks,
tutatuma magari ya kijeshi ya Urusi
and they will carry the Bibles.
na wataleta Biblia.
I said, praise God.
Nikasema Mungu asifiwe, Mungu asifiwe.
Praise God. If the Russian soldiers want to be our ushers, that's great.
Na kama waaskari wa Kirusi watakuwa sasa mashemasi, vyema.
And the Russian soldiers, some who had imprisoned believers
Na hawa askari wa Kirusi ambao walikuwa waumini waliokuwa gerezani, wakija na majeshi ya kijeshi, wakaleta
with Russian army trucks, delivered 20,000 Bibles.
Biblia 20,000.
You know, the Bible says, John 17, verse 17,
Unajua Biblia inasema katika Yohana 17 mstari wa 17,
sanctify them through truth.
uwatakase katika kweli, neno lako ndiyo kweli.
Your word is truth. When you put a Bible in a person's hand,
Unapoweka Biblia mkononi mwa mtu,
it strengthens their faith.
inaimarisha imani yake,
And that faith cannot be shaken.
na hiyo imani haitatikiswa.
The first night I was going to preach in the Kremlin Auditorium,
Usiku wa kwanza ambapo ningekuwa nihubiri sasa katika ukumbi wa Kremlin, rafiki yangu mpendwa
my dear friend, Pastor Kulikov stood next to me,
mchungaji huyo alikuwa ameketi karibu nami, akaanza kulia, akaanza kulia.
and he began to cry. He began to cry. He was an old, old man.
Alikuwa mzee,
He had been in prison for his faith for 5 years.
alikuwa amewahi kuwekwa gerezani kwa ajili ya imani yake kwa miaka 5, na katika miaka ile 5
At the end of that 5 years, they sent him to life exile.
wakamweka katika ukimbizi au kifungo cha maisha, wakamtenga katika kijiji fulani hivi
They put him in a little village in the Asiatic part of Russia.
katika sehemu ya Urusi.
He did not know the language.
Hakuweza kufanya chochote,
The people in that village spoke a different dialect.
hakujua Kiingereza na hao watu walikuwa wanazungumza lugha zingine.
It was an uneducated village.
Ilikuwa kijiji ambacho hakikuwa na elimu ya kawaida.
He was an educated man.
Yeye alikuwa mtu msomi, akatengwa na familia yake, alitengwa na rafiki zake.
He was separated from his family, separated from his friends. The government said, you will live in this village the rest of your life.
Serikali ikasema utaishi katika kijiji hiki maisha yako yote.
He began to pray. He said, Jesus, I don't know why I'm here.
Akaanza kuomba, akamwambia Yesu, sitaki kufia hapa,
I don't know the reason for this.
sijui kwa nini niko hapa, lakini Yesu
But Jesus, you have strengthened me by your word.
umenitia nguvu kwa neno lako.
Jesus, I'll never give up my faith.
Yesu, sitakata tamaa kwa ajili ya imani hii.
Not far from that village
Si mbali sana kutoka katika kijiji kile
was a little Adventist church.
Kulikuwa na kanisa dogo la Kiadventisti, na ndani ya kanisa lile kulikuwa na mwanamke au binti,
And in that church was a young woman. Pastor Kulikov at this time was not married.
na alikuwa wakati huo hajaolewa.
He was not married.
Huyu mchungaji alikuwa hajaoa, na kulikuwa na huyu binti na alikuwa anaitwa Anna.
And there was a young woman, Anna by name. She had a vision one night.
Akapata njozi jioni njema, na malaika akamwambia, utakutana mwanamume mchungaji kijana,
And the angel said to her, you will meet a man, a young pastor. His name is Mikhail Kulikov,
jina lake ni Bigeo Kulikov,
and he is to be your husband.
na huyu atakuwa mmeo.
Through a series of miracles,
Na kwa njia ya miujiza mfululizo iliyofuatana,
Pastor Kulikov was able to come to that little church.
huyu mchungaji Kulikov akafika kwenye kanisa hili dogo,
Eventually, he and Anna were married,
na kwa namna ya pekee wakaoana na huyu mama, na wana watoto 6, wavulana watatu, wasichana watatu.
and they had 6 children, 3 boys, 3 girls. All of the boys became pastors.
Wavulana wote wakawa wachungaji, wasichana wote wakaolewa na wachungaji.
All of the girls married pastors. And when Pastor Kulikov told me the story, this is what he said.
Na wakati Kulikov aliponiambia kisa hiki, akasema hivi, akanambia, waliniweka gerezani ili kuninyamazisha sauti yao, wakanitenga katika ukimbizi kule ili kuninyamazisha.
You will love this. He said, they put me in prison to silence my voice. They put me in life exile to silence my voice. God sent me there to get married, to have a pastor's factory,
Mungu alinituma pale ili nioe, ili nitengeneze kiwanda cha wachungaji,
so I could produce pastors in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost.
ili niweze kuzalisha wachungaji.
God is working miracles around the world.
Mungu anatenda miujiza duniani kote.
In Russia, from 1991 to 1994, in Moscow alone, 3,000 were baptized
Urusi tangu mwaka 1991 hadi 94 katika jiji la Moscow peke yake 3,000 walibatizwa
in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
And today, your Russian brothers and sisters
Na leo ndugu zenu wa Kirusi
who are loving Jesus, who are keeping the Bible Sabbath,
wampendao Yesu, ambao wanaishika Biblia, Sabato ya Biblia, wanasubiri ujio wa Kristo, wao pia wanawasalimuni leo
who are waiting for the coming of Christ, they are greeting you today in Moscow's Olympic Stadium.
katika uwanja wa Olympic wa Moscow.
We held meetings for 18,000.
Tulikuwa na mkutano uliokuwa na wahudhuriaji 18,000
We had 1,800 we were going to baptize.
na 1,800 wakabatizwa.
One problem.
Tatizo moja,
We needed to find a place to baptize them.
ilipasa tupate mahali pa kuwabatizia.
So there was a lake we were going to baptize.
Hivyo kukawa na ziwa mahali ambapo tungewabatizia, lakini bado kukawa na tatizo.
But there was a problem. No place for the ladies to change.
Hapakuwepo mahali popote kwa ajili ya kubadilishia nguo kwa ajili ya kina mama.
So we said only if we had a big tent,
Hivyo tukasema tukipata tu hema
we could make sections for the ladies to change.
tunaweza kufanya vyumba vidogo vidogo kwa ajili ya kubadilishia nguo kwa ajili ya wanawake.
Somebody said, there's a military hospital in Moscow,
Mmoja akasema kuna hospitali ya kijeshi hapa Moscow na wao wana hema.
and they have a tent. We did not know where the hospital was.
Hatukujua ile hospitali iko wapi, hatukujua hata jina lake.
We didn't know its name. There are probably 50 hospitals in Moscow,
Wana hospitali si chini ya 50 pale katika jiji la Moscow,
a huge city of millions of people.
na jiji kubwa lenye mamilioni ya watu.
We needed to find the tent in 2 hours.
Ilitupasa tutafute hema kwa saa 2 tu.
How do you find a tent in a city of millions within 2 hours that you have to have for the baptism
Unapataje hema katika jiji la mamilioni katika muda wa saa 2 ambalo ni lazima uwe nalo katika ubatizo?
when you have 40 or 50 hospitals?
Wakati una hospitali 50, ilipasa tupige magoti tumwambie Yesu, Yesu tuongoze tufike kwenye lile hema.
We got on our knees, we said, Jesus, Jesus, lead us to that tent. I said to two of my associates,
Nikawaambia wasaidizi wangu wawili, enendeni mkalitafute hilo hema.
go find that tent. They got in a car.
Wakaingia ndani ya gari, wakaanza kuendesha gari.
Their Russian driver was there. As they were driving the streets of Moscow,
Walipokuwa wanapita katika mitaa ya Urusi na dereva huyo wa Kirusi,
an ambulance sped past them.
gari lile la msaada wa haraka likawapita haraka.
And my colleague said,
Na huyu msaidizi wangu akamwambia, lifuate hilo gari.
follow that ambulance. They followed it through the city streets,
Wakalifuata katika mitaa mbalimbali,
came to a large military hospital.
na ghafla wakafikia katika hospitali kubwa ya kijeshi.
The gates opened for the ambulance.
Mlango yakafunguka kwa ajili ya gari hili la msaada wa haraka.
They drove in.
Wakaingia ndani, wakanunua Hema, wakarejea nalo, tukamsifu Mungu.
They bought the tent. brought it back, and we praise God. Does God still work miracles?
Je, Mungu bado anatenda miujiza
For those that believe in His word,
kwa wale waaminio neno lake,
for those that step out in faith,
kwa wale ambao wanaamua kutembea kwa imani?
God still works miracles.
Bado Mungu anatenda miujiza.
Jesus said in Matthew 24, verse 14,
Yesu alisema katika Mathayo 24 mstari wa 14,
this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all nations.
habari hii njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ilikuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo ule mwisho utakapokuja.
Then the end will come. God's message is going forward with power tonight.
Ujumbe wa Mungu unatoka kwa nguvu katika jioni hii,
And Russian Christians are greeting you.
na wale Wakristo wa Urusi wanawatumia salamu.
We travel to the country of the Ukraine.
Hebu tunakwenda pia katika nchi ya Ukraine.
There in the Ukraine, in the cultural center,
Pale Ukraine, katika kituo cha kitamaduni,
the former Communist Party building,
jengo la zamani la ukikomunisti,
in 1954, Nikita Khrushchev, leader of Russia,
mwaka 1954 yule Khrushchev alikuwa kiongozi, ambaye alikuwa akiongoza Urusi, alitoa hotuba mle akasema
gave a speech, and he said, within 25 years, there'll not be one Christian in the Soviet Union.
katika miaka 25 hapata kuwepo na Mkristo hata mmoja katika Jamhuri ya Komunisti ya Kirusi.
Atheism will triumph.
Akasema huu pagani au ushenzi utatawala,
He said the myth of Christianity will be crushed.
na akasema Ukristo utamalizwa.
Then he laughed, and he said, when the last Christian dies,
Na halafu akacheka akasema Mkristo wa mwisho atakapokufa tutamchukua,
we will take them, stuff them like an animal,
tutamjaza vitu kama mnyama,
put them in a museum in Moscow,
tutamweka katika jumba la ukumbusho pale Moscow, ili vizazi vijavyo vitakapomwangalia watajua jinsi Mkristo alivyokuwa anafanana,
so future generations will know what a Christian looked like, because there will be no more Christians there.
kwa sababu wakati huo hapata kuwepo na Mkristo.
50 years after that,
Miaka 50 baada ya hapo,
I walked into that same auditorium,
niliingia kwenye ukumbi ule ule
and we sent the message by satellite
na tukarusha matangazo kwa njia ya satellite,
over the most sophisticated system built by communist money.
na ndani katika na kupita katika mfumo huu ambao ulikuwa wa juu zaidi uliowahi kujengwa,
And thousands came, and they heard the word of God, because Jesus and his message will always triumph.
na maelfu wakaja wakasikia neno la Mungu, kwa sababu Yesu na ujumbe wake daima vitashinda.
And thousands went and gave their lives to Christ in baptism.
Na maelfu zaidi wakatoa maisha yao kwa Yesu Kristo.
Ukrainian Christians,
Wakristo wa Ukraine,
your brothers and sisters in the Ukraine
ndugu zenu Wakristo wa Ukraine
who believe these same Bible truths,
wanaoamini ukweli huu huu wa Biblia wanahubiri kwenu jioni ya leo.
they greet you tonight. Come with me to Europe, to the country of Hungary.
Hebu njoni nami katika Ulaya, katika nchi ya Hungary.
We were to hold an evangelistic meeting there.
Ilipasa tuendeshe mkutano wa kiinjilisti pale
In the days of communism,
katika siku hizo za ukomunisti.
the auditorium was packed.
Ili jumba ukumbi ulifurika, watu walikuwa na shauku
People were anxious to hear the great prophecies of the book of Daniel.
kusikia unabii mkuu wa kitabu cha Danieli.
They wanted to see how history and the Bible were fulfilled together.
Walitaka kuona jinsi ambavyo historia na Biblia vilitimilizwa pamoja.
We had one session at 5 o'clock,
Tulikuwa na kipindi cha kwanza saa 11,
but the interest was so great,
lakini shauku ilikuwa kubwa sana.
we had to have a second session at 7.
Ilipasa tuwe na kipindi kingine saa 1 jioni.
When I came the first night to the meetings,
Na nilipokuja jioni ya kwanza kwa mikutano hii, nilitambua
I discovered that one of Hungary's leading rock bands
kwamba moja ya vikundi vinavyoongoza vya muziki wa rock katika Hungary
was going to have a rock concert at 9:30 in the same auditorium.
ilikuwa ifanye muziki wa dansi katika ukumbi ule ule.
The meeting at 5 o'clock went well.
Mkutano wa kipindi kile cha saa 11 ulienda vyema,
But when we opened the doors for the meeting at 7 o'clock,
lakini tulipofungua malango kwa ajili ya mkutano kipindi cha saa 1 jioni,
hundreds of young people that came to the rock concert
mamia ya vijana waliokuja kwenye muziki wa dansi
thought that the rock concert was starting.
wakadhani ya kwamba sasa muziki ule wa rock ndio unaanza sasa.
So they rushed into the meeting.
Hivyo Vijana kufurika kwenye mkutano, mamia ya vijana
Hundreds of young people. They weren't there to hear a message from God.
hawakuwa pale kusikiliza ujumbe kutoka kwa Mungu, na hivyo walikuwa na kelele.
Many of them were loud. It was hard for me to concentrate.
Ilikuwa ni vigumu kwangu hata kuweka kuwa makini,
And I went home that night. I went home that night,
na nilienda nyumbani siku ile nikiwa na huzuni, nikasema Mungu,
sorrowful. I said, God, this is the first time in 40 years we had a meeting in Hungary.
ni mara ya kwanza katika miaka 40 kuwa na mkutano namna hii hapa Hungary.
And God, it was so loud in the meeting.
Na Mungu, ilikuwa kelele mno katika mkutano ule, watu hawakuwa makini.
People couldn't concentrate. The next night, I saw four young women.
Usiku uliofuata nikaona wanawake au wasichana wanne walikuwa wameketi katika viti vya kwanza mbele.
They were sitting in the front row. I went down to talk to them.